Naam, yale ya mada itakuwa ni katika awamu ya pili ya matangazo yetu ambayo tutakuwa tunaingia kwenye jukwaa la afya, lakini kwanza tunachukua fursa hii kukuelimisha, kukupasha mengi tu ambayo yanajiri kutoka maeneo mbalimbali. Karibu basi. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi na tunaanza na taarifa kwamba madereva wa masafa marefu wamesitisha mgomo uliolemaza shughuli za uchukuzi kutoka Mombasa hadi sehemu tofauti humu nchini. Kupitia katibu wao Nicholas Mbogwa, mazungumzo zaidi yataendelea wiki ijayo ili kutatua tofauti za mishahara na marupurupu, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya wamiliki wa kampuni pamoja na chama hiki cha madereva wa masafa marefu wakiwakilisha madereva kinaonekana kuzaa matunda baada ya mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kwa muda. Na sasa ningependa kumshirikisha baadhi ya viongozi hawa, tueleze majina yako na labda mumeafikiana nini?
Tumekutana na management na tumekubaliana, wamesikiza ile mashida ambaye imefanya hawa madereva wasimamishe magari. Wanasema wengine walikuwa nalipwa pesa, wanakatwa mishahara yao, wengine wanasema wengine wanaambiwa waende safari bila pesa, wengine wanasema wanafanyishwa kazi sana, lakini yote we are going to tunaongea pamoja na management tuelewane na tukubaliane, sababu tuko na CBA na hii kampuni.
Ama jambo la kwanza kwamba madereva warudi kazini na wamesharudi kazini. Na jambo la pili kwamba for the next 7 days ama kwa siku 7 ambazo zinakuja, na najua Bwana Mbugua ameeleza kwamba tushakubaliana tarehe ambayo tutaketi tena na hayo malalamishi ya madereva yatasikizwa na yatatatuliwa. Kwa hivyo kampuni inajali maslahi ya madereva na tutaketi chini kuwasikiza na kutatua haya malalamishi.
Baadhi ya malalamishi ni kwamba ni zile barua walizopokea kwamba unapata juu imeandikwa Prime Fuels, katikati jina lingine, chini kati lingine. Mwelekeo ni upi? Manake wanataka kusikia kutoka kwenu.
Mwanzo kampuni ilikuwa ishawasiliana na madereva ikawaambia kwamba kampuni inageuza jina na hili si jambo geni. Ni kawaida kwamba kampuni kugeuza jina lake. Lakini kugeuza jina ama kampuni kubadilisha jina lake haidhuru ama hai affect wafanyikazi. Contracts zao zote, mikataba zao zote na kampuni zinabaki vile vile, hazitakuwa affected kwa jinsi yoyote. Lakini kuendelea mbele tutazidi kuwasiliana na wafanyikazi pia kuwashauri ama kuwaelezea kwamba kazi zao bado zipo, hazijakuwa affected, management ni ile ile, kampuni haijageuza ama haijabadilisha, ni jina peke yake, lakini kampuni ni ile ile. Kwa hivyo wasikuwe na shaka, na sababu hakuna mtu yeyote ambaye amekuwa affected na ni jina. It just, ni tu decision ambayo imefanywa na management for its own considerations, yeah, it's strategic, lakini wafanyikazi hawatakuwa affected kwa jinsi yoyote.
Kando na hiyo, pia wasiwasi wao mkubwa ni kwamba, mfano mzuri, wengine wamefanya kazi zaidi ya miaka 10, wanahisi kwamba katika kipindi cha miaka 10 huenda wakapoteza zile faida zinazokuja na kufanya kazi kwa muda mrefu, na pia labda huenda swala la malipo yakabadilika.
Hilo si kweli. Ingawaje pia nilivyosema tunafahamu ama tuna acknowledge hayo malalamishi ya wafanyikazi. Hilo ni tu jambo moja ambalo wameamua jana kupitia ule mkataba tumetia sahihi jana, ama ule return to work formula ambayo tumepiga sahihi jana. Tumekubaliana kwamba hilo ni baadhi ya mambo yale yatazungumziwa kwa kile kikao ambacho Bwana Mbugua amezungumzia mnamo tarehe 20, lakini haya mambo yote yatatatuliwa.
Asante sana. Naam, ni wakili huyu wa kampuni hii akizungumza nasi na akithibitisha kwamba mazungumzo yataendelea, lakini mwafaka umeweza kupatikana, madereva hawa warudi kazini na kila aliyeshiriki mgomo kwa sasa atakwenda kurudi kazini na pia kuhakikishiwa nafasi yake ya kazi ili aweze kutafuta mkate wake wa siku. Mimi ni Francis Mtalaki, hii ni runinga Citizen.
Kutoka Mombasa.